Sawa. Yaani wewe unakaa, yule kaka mfupi yule naye kabadilisha nani, I mean, kabadilisha nini, kabadilisha mahojiano, kabadilisha nini, maongezi. Juma akarudisha tena kama Jackie, kwa mfano Jackie, unajua, akaanza kunipamba kinafiki. Juma, you're not my friend. Rafiki yangu hawezi kuniongelea uongo uliopitiliza. Wewe umeniongelea uongo uliopitiliza. Naenda airport kupiga picha na kuondoka. Umeangalia nimeingia kwenye sanaa mwaka gani? Na umeangalia wewe umeanza kuitwa Juma mwaka gani? Uje nikuta wewe. Kabla hujaanza kunengua. Nilikuwa wapi mimi? Nilikuwa na nini? Eti alikuwa anajitafuta, sio mbaya. Hello? Kujitafuta where? Kujitafuta which? Mchawi mkubwa wewe. Eti mnakaa kabisa. Wakati wao wanashindana, mimi nilikuwa najenga. Dida, you're my sister. Wewe ni dada yangu, tumekutana China how many times? Kwa nini hujamkosoa huyo Kisoda? Kwa nini hujamkosoa na kumwambia kwamba hapana, Jackie yuko hivi, yuko hivi? Dida, hujanipa dili wewe juzi tu ya saluni. Ni shilingi ngapi nalipa? Kwa nini hujamkosoa? Ninashindwa kwenda airport na kupanda ndege na kuondoka. Kwa nini hujamwambia kwamba no, Jackie hayuko hivyo? Eti ndio unakaa unasema hivi. Naomba niwasikilizishe jamani. Dida baada ya kusikia mimi naenda kupiga picha airport na kuondoka, Dida ambaye namuita my sister kaongea hivi.
Ule nilikuwa napoteza muda, ni utoto nilikuwa nautumia. Ule muda ambao Mashindano yalikuwa mengi.
Kipindi kile mashindano.
JACKLINE WOLPER AMVUA nguo Juma Lokole mdomoni.
Sasa kipindi kile wao wanashindana kusafiri, mimi ndio mwenzao, akili yangu ikanipelekea kwenye kujenga. Sasa nikaenda kiklasi changu kwenye nyumba yangu, jamani, niache.
Dida, wakuache kina nani dada? Wakuache kina nani? My sister Dida, hii dunia tunapita. Hii dunia tunaacha kila kitu. Kama mtu ameshatoka kwenye maisha ya kujigamba, mwache. Kama mtu ameshatoka kwenye maisha ya kushow off, mwache. Dida, umenikosea adabu sana. Kusema kwamba sisi tulikuwa tuna show off, wewe unajenga. Which house? Nyumba ipi Dida? Hiyo hiyo unayopostigi au kuna nyingine? Hiyo nyumba unayopostigi ukiwa kweli huko nje unakunywa wine au kuna nyumba nyingine? Let me tell you my sister. Let me tell you my sister Dida. Umeona ile nyumba yako? Magari yako. Haya magari yako mawili yote, nyumba yako. Nyumba yangu ya nje, sio nyumba yangu, nyumba yangu ya nje ya wafanyakazi wangu na studio yangu ya juu ndio nyumba yako wewe. Sijitapi, sijitambi kwa sababu kila kitu tunakiacha hapa. Lakini nataka tufanye maisha ya kuonyesha. Kama nyie mnaonyesha, sisi hatuonyeshi. It's okay. It's very okay kwa sababu kila mtu kajiamulia maisha yake. Nilikuwa Wolper ni Mama P. Sasa Mama P nimeamua sionyeshi. What's wrong? Shida ni nini?
Na Juma umeongea hapo kinafiki ukasema wapi kajipata. Nimejipata kweli kweli. Shoga yangu Aisha, Aisha Juma. Nimejipata kweli kweli, nataka nikwambie. Na niko vizuri kweli kweli, sio uongo. Komeni kufuatilia maisha ya watu. Yaani mtu kaongea tena kwenye nani, kwenye kapiga tena, kwa hata ita sauti itatoka tena. Aya, sauti imetoka ipo. Niambie sauti kama ipo niendelee. Okay. Samahani mteja. Niko live. Sauti ipo. Kwa hiyo dada Dida, dada Dida, usirudie tena. Nakupenda unajua, na kuheshimu unajua. Usirudie tena kutamba na kufananisha watu na kusema kwamba watu wakuache ukiwa unagonga glasi zako. It's fine. Lakini hujui. Naomba tuheshimiane. Mkitaka content zipo, tutawapa. Msiongee uongo. Mnashusha brand ya TV, brand ya radio. Mnaonyesha kwamba sio professional. Mbona hatujai kulalamikia radio nyingine? Radio zipo ngapi hapa Tanzania? TV ziko ngapi? Mbona hatujai kulalamikia? Tudili na msemo kwamba TV yenu na radio yenu imekuja kwa ajili ya kushusha wasanii wengine, au tuseme nini? Mnikome, mnikome, mnikome tena. Sina shoga mnafiki mimi, sina rafiki mnafiki mimi. Kama ni rafiki yangu unatakiwa uwe upande wangu, nikikosea uwe upande wangu. Vitu vingine achana navyo, na mambo ya familia yangu achana nayo, nayajua mimi, nitadili nayo mimi, hayawahusu. Una nyumba eh? Nyumba? Excuse me. Mnazijua nyumba nye? Nyumba?
Yake mambo dia.
Msitafute tuutafute mlogo tusioutaka, japokuwa pia hamwezi, naelewa, lakini msitafute tutafute mlogo tusioutaka. Hatutaki kujitangaza. Dunia sasa hivi kuna ya kujitangaza. Hamnitia hasira, hamnipandishia pressure, ila nimewashangaa tena, nimewashangaa kweli kweli. Kipindi kizima Wolper, vitu vya uongo, amnishushi. Mwaka ngapi huu? Mwaka wangapi huu? Kwa kitu gani nilichowakosea? Kipi nilichowakosea? Okay, mmetumwa, mmelipwa shilingi ngapi? Mmelipwa shilingi ngapi wachawi wakubwa? Sitaki mazoea, sitaki mazoea. Kuna siku gani mmeomba interview ya kunisupport biashara yangu? Kuna siku gani mmesema mnivamie dukani hapa msupport biashara yangu? Kwa hiyo nyie TV yenu na redio yenu imekuwa ni ya kudidimiza wasanii? Mmekuwa ni TV na radio ya kudidimiza wasanii? Stupid. Ndoa ya Wolper sijui. Ha?
Ndoa tena, lakini nataka kuambia siachwi, siwezi kuachwa, sitoachwa. Nikitaka mimi, nikitaka mimi, sio mtu yoyote yule. Hata huyo baba pia aje hapa aitwe kama ana uwezo wa kuniacha. Kama michepuko sijui kina nani, mna taarifa au mnahisi au mnadanganyika au mnadanganywa na huyo bwana yenu kama anaweza kuniacha, mwambieni kama anaweza kuniacha. Wapumbavu nini? Nani anaweza kuniacha? Excuse me, samahani mpaka nimesema wapumbavu. Msinizoee, sitaki mazoea na mtu. Achaneni na maisha yangu, achaneni na vitu vyangu. Kufa na kuzikana. Hivi nyie mnajua maana ya kufa na kuzikana? Sasa nataka niwape taarifa fupi tu. Itokee leo nimekosewa na hiyo mnayoita ndoa, nikajua kabisa nimekosewa, si niliwatangazia na mkasapoti na mkachangia. Sasa nitakuja hapa hapa kuwatangazia kwamba nimeachana na ndoa yangu, sio nimeachwa. Narudia tena, sio nimeachwa. Nitasema nimeachana na ndoa yangu. Tutalea watoto, lakini sio kuachwa. Sina nyota ya kuachwa, sina type ya kuachwa, sina uzee wa kuachwa na siwezi kuachwa popote pale. Nimemaliza. Asanteni kwa kuwa live. Karibuni msapoti biashara yangu. Nauza turmeric mafuta, turmeric wash. Hii hapa